Naam, ni wakati wa kuangaza yaliyojiri kwa upande wa habari za michezo na burudani. Langu jina ni Esther Mtebe. Karibu na tuanze kwa kuangaza habari za michezo kitaifa. Mashabiki na wadau wa soka jijini Dar es Salaam wameeleza kuridhishwa na ushindani unaoonyeshwa na vilabu vinavyoshiriki Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, hususan katika eneo la kuwania ubingwa wa Ligi Kuu ambao wapinzani wakubwa ni vilabu vya Yanga, Simba na Azam FC. Channel 10 Plus imezungumza na wadau na mashabiki katika jiji la Dar es Salaam ambao wameeleza kuwa ushindani wa msimu huu ni mkubwa tofauti na msimu uliopita, wakidai kila mchezo kwa sasa unaamua hatma ya timu husika.
Upo ushindani upo. Ligi sasa hivi ni nzuri Tanzania. Kuna ushindani mzuri, unapata hata ukipata pointi unapata pointi kweli kweli, jasho na kutoka.
Ushindani mzuri faza. Na sisi tunapenda hiyo. Sisi tulikuwa tunapenda na tulikuwa tunawaambia hata wenzetu wapinzani kwamba nyinyi timu hamna. Bwana, sajilini timu.
Ushindani mkubwa sana kwa sababu kwa upande wetu sisi Simba, endapo tukiendelea kukomaa na hizi mechi 9 zilizobaki, Mungu akijali tunaweza tukachukua ushindi.
Ni mwepesi kwa sababu ukiangalia huyu mpinzani wangu mpaka sasa hivi nimemwacha pointi 5, si ndio? Sasa 5 nyingi sana kwa klabu kubwa kama Yanga.
Najua kabisa uhakika kuwa nafasi ya pili ninayo, ila nafasi ya kwanza sio kweli. Yaani Simba lazima nimshushe kwa sababu mimi na Simba kwa tumepishana gap dogo sana.
Ubingwa kwenye ligi bado ngumu. Bado ni ngumu kwa sababu ligi bado ipo, kuna mechi kama karibuni mechi 8 mbele. Kwa hiyo bado ubingwa ni mgumu kwa timu zote
Zote duniani. Ukiona mechi imebaki 10 9 hapo unamfukuza kocha na isho uwezo kuchukua ubingwa, kwa sababu utamwajiri kocha mwingine mpya.
Maandalizi ya usiku wa tuzo za wanamichezo bora zinazoandaliwa na Baraza la Michezo la Taifa BMT yamekamilika kwa asilimia 90. Hafla inayolenga kuwapongeza, kuwaenzi na kuwatambua mchango wa wanamichezo pamoja na wadau mbalimbali waliofanikisha mafanikio makubwa katika sekta ya michezo nchini kwa mwaka 2025. Akizungumza kuhusu maandalizi hayo, katibu mtendaji wa BMT Neema Msita amesema chini ya uongozi wa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, sekta ya michezo imepata mafanikio makubwa huku Watanzania wakizidi kufanya vizuri kimataifa kwa kushinda medali na kupeperusha vyema bendera ya taifa katika mashindano mbalimbali ya kimataifa. Msita ameongeza kuwa tuzo hizo zinazotarajiwa kufanyika Mei 9 mwaka huu zimekuwa chachu ya kuongeza ari, ushindani na hamasa kwa wanamichezo pamoja na wadau wa michezo Tanzania.
Kwa hiyo tunaona iko sababu ya watu kukusanyika na kusherekea na kuwaenzi wale waliofanya vizuri kwa lengo la kuendelea kuwafurahia na kuwatia moyo, lakini pia kutoa chachu na hamasa kwa wengine ambao wapo katika mfumo huo, ili waone kwamba kumbe ukifanya jambo kwa uzuri, kwa ukubwa, unapata recognition ya serikali pamoja na wadau waliokuzunguka. Maandalizi yamefikia asilimia 90, yani asilimia 10 iliyobaki ni watu kuvaa nguo yake nyeusi au ya gold, ndio simu yetu ya kila mwaka. Tukutane pale tugonge cheers, kutakuwa na cocktail nzuri sana na mocktail kwa wale wanywaji, kutakuwa na chakula, kutakuwa na burudani ya kukata na shoka, lakini tutakuwa pia na wadau wetu, ma legends, watu maarufu, watu mbalimbali, wadau wa sekta ya sanaa. Ni muda mzuri pia wa kunetwork wa Tanzania. Kwa hiyo maandalizi yako vizuri sana na ni Superdome Masaki. Tuzingatie muda. Shughuli zetu sisi mara nyingi za tuzo tunakwenda na muda zaidi. Kwa hiyo tukiwaambia ni saa 12 kamili, ni kweli ni saa 12 kamili. Ukichelewa utakuta uhondo umeisha.
Wakati Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na ligi mbalimbali duniani zikiendelea kushika kasi, Watanzania wanatarajiwa kunufaika na ushiriki wa michezo ya ubashiri, huku ikitajwa kuwa moja ya sekta ambayo imewapa nafasi Watanzania kubadilisha maisha yao na kukuza uchumi wa taifa. Wakati haya yakiendelea, kampuni ya Bet Win Wins Tanzania imezinduliwa rasmi nchini ikiwa na kampeni kubwa ya kujishindia gari jipya, huku mkurugenzi wa kampuni hiyo Yuzhak Nevo akieleza lengo la kuingia Tanzania si kufanya biashara bali kurejesha kwa jamii, hasa kupitia mchezo wa soka kutokana na umuhimu wake kwa jamii na taifa kwa ujumla.
Think that sports is very important as a sport.
Okay, me myself, every
Nadhani michezo ni muhimu sana. Kwa mfano, mimi mwenyewe kila siku nafanya mazoezi, ni sehemu ya michezo na naunga mkono michezo. Naipenda michezo. Ni kweli tupo kwa ajili ya biashara na kupata pesa, lakini tupo kwa ajili ya kurejesha kwa jamii, hususan kupitia michezo.
As I said, we're going to support some stuff.
Wateja wetu wategemee kwamba ushirikiano huu ni madhubuti kabisa kwa ajili ya wateja wote wa M-Pesa.
Nawaambia fans wangu wa Tanzania wote washiriki kwa wingi kucheza Bet Win-Win, maana odds ni za ukweli, ushindi ni mwingi.
Naam, taarifa hiyo inatokea utuo kwenye habari za kitaifa, na sasa tukaangaze kunani kwa yaliyojiri kwa upande wa habari za michezo kimataifa.
Klabu ya PSG kutoka nchini Ufaransa imefanikiwa kufuzu hatua ya fainali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya baada ya kutoka sare ya bao 1-1 dhidi ya Bayern Munich katika mchezo wa marudiano hatua ya nusu fainali uliochezwa jana katika dimba la Allianz Arena mjini Munich nchini Ujerumani. Katika mchezo huo, mshambuliaji Ousmane Dembele aliifungia PSG bao la kuongoza mapema kipindi cha kwanza kabla ya nyota Harry Kane kuisawazishia Bayern Munich dakika za mwishoni mwa mchezo. Kwa matokeo hayo, PSG maarufu kama Le Parisien imefuzu kwa jumla ya mabao 6-5 baada ya ushindi wa mabao 5-4 walioupata kwenye mchezo wa kwanza uliopigwa katika dimba la Parc des Princes jijini Paris. Na sasa watacheza fainali dhidi ya Arsenal katika mchezo unaotarajiwa kuchezwa Mei 30 mwaka huu pale Puskas Arena mjini Budapest nchini Hungary. Hii ni hatua muhimu kwa PSG ambao wanasaka taji lao la pili la Ulaya, huku kocha wao Luis Enrique Martinez akiwinda rekodi ya taji la tatu la Ulaya, lakini watakabiliana na upinzani mkali kutoka kwa Arsenal the Gunners ambao wao wanatafuta taji la kwanza la Ulaya katika historia ya timu yao. Kenny Malila, Channel 10 Michezo.
Kenny Malila kwa kutujuza hayo kwa upande wa habari za kimataifa. Na nihitimishe na yaliyobamba mtandaoni, na leo ni kwa utofauti kidogo. Je, wajua kwamba Cape Town kuna chuo cha kufundisha mazingaombwe? Huko mtandaoni bwana, taarifa za uwepo wa chuo hicho zimezua gumzo, huku wengi wakishangazwa na uwepo wa taasisi ambayo inafundisha rasmi uchawi wa jukwaani kama taaluma ya burudani. Na watu wengi huamini kwamba mazingaombwe ni kipaji cha kuzaliwa nacho, lakini katika mji wa Cape Town nchini South Africa kuna chuo maalum ambacho kinafundisha sanaa hiyo na kiini macho kwa ustadi wa hali ya juu. Kwa zaidi ya miaka 30 chuo hicho kimekuwa kikitoa mafunzo ya mbinu mbalimbali za mazingaombwe ikiwemo michezo ya karata, mauzauza, ujanja wa jukwaani pamoja na namna ya kuwavutia watazamaji kupitia sanaa ya burudani. Wanafunzi kutoka maeneo tofauti wamejiunga kujifunza siri za mchezo huo maarufu ambao mara nyingi huwaacha watu wakibaki mdomo wazi kwa mshangao. Na mbali na burudani, mafunzo hayo pia husaidia vijana kujenga kujiamini, ubunifu na uwezo wa kuwasiliana mbele ya hadhira. Tutaona mengi katika dunia ya sasa. Unaweza kushangaa baadaye watakaanza kufundishana namna ya kupaa na ungo angani. Mimi naitwa Esther Mtebe, anakuja hapa Fatma Hassan kwa ajili ya kutamatisha habari ya kutwa nzima.